Haya, leo ni Jumamosi nyingine, Jumamosi tulivu kabisa, Jumamosi yenye kila aina ya jambo zuri, hasa kwenye upande wa soka, ukizingatia hapa nyumbani pana dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, lakini pia pana mechi nyingi sana. Liverpool ipo uwanjani, Manchester City ipo uwanjani, Brighton ipo uwanjani, Barcelona ipo uwanjani. Muone. Kwa leo pana big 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 games maeneo mbalimbali, games zipo za kutosha sana tu, na mimi kama Crian Idriss nimekuchagulia game zangu, game 12 ambazo hizo wewe utachagua uondoke nazo ngapi. Yaani leo nimekupatia uhuru na kupatia mwanga wa game 12, alafu baada ya hizo game wewe utaamua uzichukue game 5, uchukue game 2, uchukue game 1, uchukue game ngapi, na hakikisha umeangalia video mpaka mwisho. Hiyo ni tahadhari ambayo nakupa, kwa sababu natoa maelekezo mengine hapo katikati, unakuja baadaye unalaumu kwamba hivi na hivi, brother, mbona mambo yamekwenda hivi, kumbe ulikuwa hujanisikiliza mbele vizuri. Kwa hiyo hakikisha umeangalia video mpaka mwisho, ili angalau uwe na dira ya moja kwa moja. Hata unapoingia unapochagua game zako unakuwa unaangalia ipi ina possibility kubwa zaidi, ipi inaona inaweza katokea, ipi inakwenda hivi. Kwa hiyo angalia video mpaka mwisho, lakini pia hakikisha umesikiza maelekezo vizuri sana. Haya, nimefuatilia game za kutosha pale katika bara la Ulaya, game zipo nyingi sana karibia kila ligi. Miamba wakubwa wakubwa tu hapo uwanjani, Bayern, Dortmund hapo uwanjani, lakini mimi nimekuchagulia game 12 ambazo hizi nina uhakika kwa utabiri ambavyo unaonekana huenda ikatokea hivyo. Kwa hiyo katika game 12 wewe unaweza ukachagua uondoke nazo 3, 4, 5, 6 kulingana na kiwango ambacho unakuwa unaweka. Haya, game 12 ya kwanza ni game ya Liverpool dhidi ya Southampton pale nchini Uingereza, lakini pia Brighton dhidi ya Fulham pale pale nchini Uingereza. Hizo game mbili za Uingereza hapo nimemaliza. Game ya Manchester City na Nottingham Forest achana nayo, sio game ya kwenda kichwa kichwa. Lakini pia pale nchini Ufaransa Lille atakuwa uwanjani, pia Lille tumeondoka naye. The same pia vijana wa Rennes watakuwa na kibarua dhidi ya Paris Saint-Germain. Kuna hiyo pia tumeondoka nayo. Game mbili Ufaransa. Haya, game mbili Ufaransa, game mbili Uingereza. Pale nchini Ujerumani pia game mbili. Borussia Dortmund ipo uwanjani dhidi ya vijana wa Augsburg, lakini pia Bayern ipo uwanjani dhidi ya Bochum. Vijana wote hao wawili tunaondoka nao na tunakwenda kuangalia hapa kwamba tunawekaje wekaje kwa vijana wa Bayern, lakini pia vijana wa Borussia Dortmund. Lakini pia hapo nchini Ujerumani pia tumemaliza. Tukitoka Ujerumani tunakwenda pale nchini Hispania, game yetu ipo moja pale, Barcelona dhidi ya Osasuna. Game ya mwisho Barcelona alichakaa mabao 4-2. Leo inakwenda kuwaje kuwaje? Tumeshafanya uchambuzi wetu makini kabisa na wachambuzi wangu makini, na kwenda kukupatia kile ambacho tumekijadili mimi na wenzangu. Lakini pia pale nchini Uholanzi vijana wa PSV wao watakuwa uwanjani siku ya leo na vijana wa Heerenveen, ambao vijana hawa moja kwa moja wamekuwa wagumu sana kwa PSV na wao wapo nafasi nzuri nzuri, sio wabovu. Leo tunakwenda kudiscuss kwamba tunawekaje wekaje. Lakini pia pale nchini Ureno vijana wa Benfica wao watakuwa uwanjani dhidi ya Nacional, ambao ni miongoni mwa game ngumu pia, lakini tutakwenda kudiscuss vizuri sana hapa na tutajua kwamba tunawekaje. Kwa hiyo hizo ndio game ambazo mimi nimekuchagulia. Game ya Porto dhidi ya Braga sio ya kugusa kizembezembe ya kwenda nayo, aidha uende ukaibetie live au uende ukaishughulikie muda ambao tayari kuna aidha goli limepatikana. Kwa hiyo ni miongoni mwa game ngumu sana siku ya leo. Kwa hiyo game ndio hizo, na mimi nakwenda kukutajia kile ambacho tumekijadili mimi na wenzangu. Haya, hebu twende kwenye games. Tutaanzia pale nchini Uingereza, vijana wa Manchester City dhidi ya Nottingham Forest. Game ngumu sana hiyo, ni ya kuachana nayo, kuacha tu wacheze, tutaiangalia kama burudani. Twende kwenye game ya Liverpool dhidi ya Southampton. Southampton imekuwa ni miongoni mwa timu pia ambayo ni ngumu dhidi ya Liverpool. Mwaka 2023 game ilisha 4-4, miongoni mwa game kavu sana tuliweza kuishuhudia, lakini pia Liverpool akashinda sana hapa katikati, akawa anaonekana kuwa bora sana huku mechi zote zikitoa kuanzia magoli 3 na kuendelea. Kwa hiyo moja kwa moja na leo pia sisi kwa kugarantii ni kwamba mechi nzima itoe magoli 2. Kwa hiyo Liverpool dhidi ya Southampton total goals ni over 1.5 au double chance kwa upande wa Liverpool. Kwa hiyo ukiona kama odds ndogo kwenye over 1.5, mpe Liverpool double chance, pia ni good option, option ambayo pia ni nzuri sana. Vijana Southampton leo kivyovyote vile wanakwenda kuacha either point 3 au point 1. Swala kusema wataondoka na point 3 pale Anfield ni kitu kigumu, licha kwa Liverpool ana kibarua cha ligi ya mabingwa next week dhidi ya vijana wa Paris Saint-Germain. Haya, hapo tumemaliza kwa vijana wa Liverpool, lakini pia vijana wa Brighton dhidi ya Fulham. Unajua miongoni mwa game ngumu sana kwa upande wa Brighton ni Fulham. Game 8 Fulham wamepata ushindi game 4, sare game 4. Brighton hajapata ushindi kwa Fulham hata mara moja katika game 8 za mwisho. Kwa hiyo moja kwa moja una guarantee kwamba Fulham ana possibility kubwa zaidi ya kuendeleza kile ambacho ameshakianza, lakini kwa kuguarantee pia game zao nyingi zimekuwa zikitoa sare, za sare zote zimetoka sare za magoli, game moja ilitoka sare ya 0-0, lakini ushindi akishinda Fulham anashinda ushindi wa kutosha tu. Ni moja tu alishinda 1-0, lakini zingine 3-1, 2-1. Kwa hiyo moja kwa moja hata leo pia magoli mawili itakuwa ni kitu ambacho kitatokea. Moja kwa moja tuna guarantee mechi nzima itoe magoli mawili. Aidha Fulham atapata magoli mawili yeye peke yake au game itaisha 1-1, lakini full time magoli mawili na kuendelea over 1.5. Vijana wa Fulham dhidi ya Brighton. Hapo tumemaliza. Kwa ligi kuu hapa nchini Uingereza, hizo ndio top games na hapo tunakuwa tumemaliza.
Liverpool double chance kwa Liverpool au mechi zima itoe magoli mawili, lakini pia kwa Brighton mechi zima itoe magoli mawili. Sio kampatia mtu double chance, hawa vijana hawaeleweki. Kama utaona kuna uhaja wa kupatia double chance sawa, lakini mimi nimeweka pale itoe kuanzia magoli mawili na kuendelea. Kwa pale nchini Uingereza tunaachana nao, game zingine watacheza wenyewe, kina Crystal Palace watacheza wenyewe. Haya, lakini pia pale nchini Ujerumani sasa pana game zetu mbili pia. Hapa ni vijana wa Dortmund wakiwa na kibarua dhidi ya Augsburg, lakini pia vijana wa Bayern Munich wao watakuwa na kibarua dhidi ya vijana wa Bochum. Unajua Bochum ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikipata adhabu nzito sana dhidi ya Bayern. Katika game 8 kuna game 3 mfululizo kafungwa 7-0. Adhabu nzito nzito tu, na adhabu huwa zimekuwa zikiwakuta hawa vijana ni za mabao mengi sana. Kwa hiyo leo pia pengine Bayern kile alichokianza lichakuwa na kibarua cha ligi ya mabingwa, tukumbuke hicho kitu kwamba ana kibarua cha ligi ya mabingwa dhidi ya wahasimu wenzake Bayer Leverkusen, lakini pengine leo vijana watapata adhabu nzito tu, vijana wa Bochum pia. Kwa hiyo wewe kwa kugarantii mechi nzima itoe kuanzia magoli matatu, yani over 2.5, mechi nzima itoe kuanzia magoli matatu, ushindi wote wa Bayern. Pia unaweza ukaweka Bayern ashinde tu mazima, ukimpa Bayern ashinde mazima it's cool, lakini pia mechi nzima kutoa magoli matatu it's cool, au pia Bayern peke yake apate magoli mawili, Bayern peke yake apate magoli mawili, good option. Lakini za kushauri za kuondoka nazo hapo, double chance kwa Bayern itakuwa ni na odds ndogo sana, lakini ukimpatia Bayern peke yake apate kuanzia magoli mawili, it's one of the good option pia, na itaenda vizuri tu. Haya, hapo kwa upande wa Ujerumani pia tumemaliza, zinakuwa game zetu 4 mpaka sasa hivi. Twende pale nchini Ufaransa. Ufaransa pale pana vijana wa PSG dhidi ya Rennes, lakini pia Lille atakuwa uwanjani. Miongoni mwa timu ambazo zinaaminika sana pale nchini Ufaransa kwamba zikiwa nyumbani zinapata magoli basi ni Lille. Kwa hiyo Lille leo moja kwa moja mgaranti Lille apate goli. Lille ipo nyumbani, Lille apate goli. Lakini pia vijana wa PSG licha kuwa watakuwa ugenini dhidi ya vijana wa Rennes, lakini pia mechi zima hii kutoa magoli kuanzia mawili, matatu na kuendelea ni kitu ambacho kitakuwa hakizuiliki, kwa sababu PSG wote anajulikana kwamba ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana. Kama timu inakuwa haina consistency ya kuzuia, basi adhabu lazima iwakute. Kwa hiyo moja kwa moja guarantee mechi nzima itoe magoli mawili kwa upande wa Paris Saint-Germain dhidi ya Rennes. Kwa hiyo Paris Saint-Germain mechi nzima itoe magoli mawili, lakini Lille apate tu goli, hata kama anafungwa ile amefungwa kuanzia 2-1, 3-1 hivyo, lakini yeye goli atapata. Haya, hapo kwa nchini Ufaransa pia tumemaliza. Hao wote wawili wana kibarua cha ligi ya mabingwa. Lille ana kibarua dhidi ya Dortmund, lakini pia vijana wa Paris Saint-Germain wana kibarua dhidi ya Liverpool tena Anfield kule. Itakwenda kuwaje kuwaje pia tutadiscuss hapa hapa. Haya, lakini pia kwa pale chini Ufaransa game zetu mbili hizo tumemaliza. Mpaka sasa tuna game zetu sita. Twende kule nchini Uholanzi. Pale Uholanzi vijana wa PSV wao watakuwa uwanjani dhidi ya vijana wa Heerenveen. Sasa wale vijana bwana, leo licha kuwa kwamba wao wamekuwa wagumu, PSV tayari ashapata adhabu mabao 7-1, anahitaji kutoa ile hali ya mashabiki, uchovu nini, stress zile ziondoke leo. Kwa hiyo pengine vijana wa Heerenveen leo wakapata adhabu ya kulipa kisasi kutoka na kile ambacho kilitokea kwenye game ya Arsenal. Kwa hiyo moja kwa moja mgarantii tu PSV double chance, PSV apate goli. PSV double chance, PSV apate goli. Hapo na kwa umegarantii vizuri sana na game inaweza ikaenda vizuri. Haya, lakini pia vijana wa Benfica wao watakuwa nyumbani sasa dhidi ya vijana wa Nacional. Nacional wamekuwa wazuri, wamekuwa wanacheza vizuri, lakini licha kuwa msimu huu kidogo wamekotia maji tia maji, lakini Benfica ni miongoni mwa timu pia ambazo zikiwa nyumbani kwake kitu cha kuscore goli inakuwa ni lazima, wanapambania mno, hasa hasa akiwa pale nyumbani kwao. Sasa moja kwa moja leo pale Lisbon Benfica anakwenda kupata goli, lakini pia Benfica hawezi kupoteza mchezo, Benfica double chance. Kwa hiyo Benfica double chance, Benfica apate goli. Haya, mpaka hapo nimeshakutajia game takribani 8. Nimekutajia game ya Liverpool dhidi ya Southampton, nimekutajia game ya Brighton dhidi ya Fulham, mechi zote hizo zitoe kuanzia magoli mawili na Liverpool pia double chance unaweza kumpa. Lakini pia nimekutajia game ya Borussia Dortmund dhidi ya Augsburg, lakini pia nimekutajia game ya Bayern Munich dhidi ya Bochum, lakini pia nimekutajia game ya PSV dhidi ya vijana wa Heerenveen, lakini pia vijana wa Benfica dhidi ya vijana wa Nacional, bila kusahau vijana wa Lille watakuwa uwanjani, lakini pia vijana wa PSG Paris Saint-Germain wao dhidi ya Rennes. Game mpaka hapo game 8. Haya, game zetu 4 za mwisho. Game zetu 4 za mwisho tutazianzia pale katika taifa la Italia. Italia pale bwana pana big games, lakini mimi nimekuchagulia game mbili ambazo hizi pengine zina possibility kubwa ya kutoa magoli hasa kwa miamba wao wa San Siro pale. Tukianza na Milan, atakuwa ugenini dhidi ya Lecce, lakini Lecce hajaonekana kuwa mzuri kihivyo kuweza kumzuia AC Milan leo kuscore magoli, ukizingatia AC Milan hana kikombe kingine chochote anachoshiriki, kashaondolewa. Kwa hiyo moja kwa moja mgarantii AC Milan apate goli. Kwa AC Milan kupata goli ugenini leo kwa Lecce kitakuwa ni kitu ambacho Watakipambania mno kwa sababu hawana mashindano mengine na ligi hii inaonekana kwa imepamba moto. Ukicheza tu kidogo unaweza ukashindwa kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Kwa hiyo vijana wa Milani wanakwenda kupambana mno, watapata goli leo. Kwa hiyo Milan over 0.5, lakini pia Inter yupo nyumbani pale, kitu ambacho watapambania sana ni kuhakikisha anaenda kujisimika ili akae kileleni. Sasa kama anahitaji kukaa kileleni leo ni ushindi tu, hamna option nyingine. Inter pia apate goli. Kwa hiyo Inter apate goli, AC Milan pia apate goli. Hapo tunakuwa tumemaliza haya kwa ligi kuu ya nchini Italia pale. Haya, hizo game 10 na game 2 za kumaliza kazi basi ni pale nchini Hispania. Vijana wa Barcelona watakuwa nyumbani, wana hasira kwanza kwa sababu vijana waliwabamiza mabao 4-2 kwenye moment ambayo kila mmoja aliamini Barcelona anakwenda kushinda ule mchezo, akalost kipindi fulani hapo katikati akashindwa hata kuongoza ligi. Vijana wa Atletico pamoja na Real Madrid wakaonekana kwa moto sana. Sasa leo Osasuna na maswali ya kujibu kwamba zile 4-2 zilishajeishaje, alipataje magoli 4 mbele ya Barcelona? Licha kwamba Barcelona alipata kadi nyekundu, lakini bado hawakuweza kuweza kurudisha magoli, wakapata adhabu, lakini leo wataenda kujibia vijana wa Osasuna kwamba wale magoli walipataje pataje. Kwa hiyo cha kuweka hapo, wewe mpatie Barcelona, aidha Barcelona peke yake apate magoli mawili, mechi nzima pia itoe magoli mawili, au double chance kwa upande wa Barcelona. Hata ukimpa Barcelona ashinde pia ni one of the good option. Licha kuwa na kibarua cha ligi ya mabingwa dhidi ya Benfica, lakini atakuwa nyumbani pale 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 nchini Hispania, Barcelona pale. Kwa hiyo guarantee Barcelona aidha ashinde, Barcelona double chance, mechi nzima itoe magoli mawili, hata Barcelona peke yake apate magoli mawili pia good option over 1.5. Haya, hapo pia nimemaliza. Lakini game nyingine ya mwisho, game ya Bayer Leverkusen dhidi ya Werder Bremen kama bonus inakupatia. Vijana wa Bayer Leverkusen wametoka kubamizwa 3-0 dhidi ya Bayern. Leo wanakwenda kuforce wahakikisha wanapata ushindi licha kuwa watarudiana tena Bayern next week, lakini leo wanakwenda kupata ushindi kwa kuforce sana. Kwa moja kwa moja mgarantii either Bayer Leverkusen ashinde au asare. Double chance kwa upande wa Bayer Leverkusen dhidi ya Werder Bremen. Hapo game zangu 10 nimezimaliza vizuri kabisa. Enjoy. Hakikisha una enjoy soka ukibeti kistaarabu, ukicheza michezo ya bahati nasibu kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu hichi tunakiweka hapo ni pesa. Kwa hiyo cheza kwa nidhamu, hakikisha unakwenda kwa nidhamu ambayo imenyooka sana. Hapo mimi nimemaliza, lakini kesho Jumapili nitapost story hapa, hakikisha umeiview.